Binti wa kipekee kutoka kijiji cha Lopesiwa, kaunti ya Samburu, ambaye amehitimu kutoka chuo kikuu na shahada, alikaribishwa kwao kwa vifijo na nderemo. Faith Charles ametuandalia taarifa hiyo.
Kama wanavyosema wahenga, chanda chema huvikwa pete na kwenda bure si kukaa bure. Hii ndiyo hali halisi ya mbwembwe katika kijiji cha Lopesiwo, kaunti ya Samburu Mashariki. Tunapatana naye Manuela Nancy Loonginyek mwenye umri wa miaka 22, binti wa pekee kijiji hicho aliyeweza kufuzu hadi chuo kikuu. Nancy anatueleza safari yake kimasomo ilianza katika shule ya msingi ya Tepes ambapo aliibuka mwanafunzi bora na alama 353 na kuelekea katika shule ya upili ya Gatero na kupata alama ya B na kufadhiliwa kwenda chuo kikuu cha Maseno ambapo alihitimu na cheti chake cha mjasiriamali.
Recent graduate from Maseno University with a degree in business, bachelor's in business entrepreneurship with IT. For my educational background, I went to Tepes Primary School from class 1 up to class 8, where I scored 353 marks, and I proceeded to Gatero High School, Nyahururu, where I scored a B minor. And after that, I managed to be called to attend Maseno University, where the PCF Foundation chipped in to help me because my parents were unable to take me to the university. So I got a hand from the PCF Foundation, where they sponsored me from first year to my fourth year. I got the second upper division.
Samuel Lediasimo, mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la watoto na mfadhili wake Nancy, amempongeza kwa bidii na juhudi zake na kudokeza kuwa Nancy atajiunga na shirika hilo ili kuelimisha vijana kuhusu umuhimu wa masomo.
Today is a big day for us, a Pastoralist Child Foundation and Samburu community, and especially the community from Lopesiwo village. We are celebrating the achievement of one of our sponsor girl, Manuela. She graduated with a degree in entrepreneurship and IT from Maseno University. So we are so proud because Manuela will join alumni of Pastoralist Child Foundation that is ever growing of skilled and educated young women. So we are so proud because the opportunity that we gave her, she utilized very well. And now we are celebrating with the community and other leaders her achievement for graduating with a degree in entrepreneurship and IT from Maseno University. So that's why we are all here in this community to celebrate her achievement. We are only advising and telling other girls within the community to emulate her and study very hard. When you get this opportunity, work.
Hata hivyo, Samuel Loonginyek, babake Nancy, hakuficha furaha yake kutokana na mafanikio mwanawe, akijivunia bidii yake kama kifungua mimba chake licha ya ukosefu wa fedha za kumsomesha.
Msichana wangu naitwa Manuela Loonginyek, ndio mtoto ya kwanza nimepata alama kama hii ya university. Katika sisi hapa Lopesiwo, ye mtoto ya kwanza ndio ametangulia. Mtoto wa Lopesiwo hakuna mtu mwingine. Lakini msichana alikuwa niko baba yake ya kutosha, hata kama hakuna chochote, lakini na saa mtoto iko na akili. Hata mimi kama hakuna akili, hakuna mali, lakini na saa mtoto niko mali. Akili.
Damaris Lekuluai, mshauri wake Nancy, amedokeza kuwa mafanikio yake itawekwa katika kitabu cha kumbukumbu katika kijiji hicho na kuwapa motisha vijana wengine.
I'm very happy today, extremely happy to see this girl from this village graduate. Actually, it is really a motivation to the community, to the girl child, and all the children of this community. Something like this has never happened in history. And I can say from Loonginyek family and even this village, this is the first graduate girl we have ever seen. So this is not a small thing. It's really a very big thing to us.
Faith Charles, Look Up TV.